Na mimi nataka niwaulize viongozi, kwa sababu viongozi wengi saa hizi wamechanganyikiwa, wanahangaika na wheelbarrow na wanahangaishwa na mkokoteni na bodaboda. Kila mjadala Kenya leo ni kuhusu mkokoteni, wheelbarrow, bodaboda na ati imesemekana na William Ruto. Na kuna wenye wanajaribu kunishurutisha. Mimi nataka niwaambie, tafuteni mwingine wa kushurutisha. Hii wheelbarrow hii na hii mkokoteni na hao watu wa bodaboda, hii conversation tutakuwa naye, kwa sababu hawa pia ni wa Kenya. Saa ile tunaongea mambo ya prime minister, lazima tuongee mambo ya bodaboda. Ni the same. Kazi ni kazi, wera ni wera, hustle ni hustle. Ama mnasemaje? Si kazi ni kazi. So unajua, nimeona magavana sijui nani viongozi wanaongea, wanasema oh, huyu deputy president mbona sasa anaongea mambo ya watu wadogo, mbona anaongea mambo ya bodaboda, mbona anaongea mambo ya wheelbarrow. Na hawa viongozi hawa ambao wanasema ati wako na shida na wheelbarrow, wao hawana shida kutoa shilingi 50 ama 100 kupatiana handout ndio wachaguliwe. Sasa wewe my friend, wewe unatoa 50 bob ama 100 shillings unapatia Mkenya, na hata humpatii kwa heshima, unawatupia, wananyang'anyana, wengine wanaumia, alafu wewe uchaguliwe. Alafu mtu akipatiwa wheelbarrow ama pikipiki unasema uko na shida. Kichwa yako inafanya kazi kweli? Ama namna gani? Si hawa wanasiasa hawa ambao wanasema ati wheelbarrow ni kitu kidogo sana na haina maana, mkokoteni ni kitu kidogo sana haina maana, bodaboda ni kitu kidogo sana haifai deputy president azungumzie. Lakini wao kuchaguliwa wako tayari na they are happy kutoa 50 bob, kutoa 100, kutoa 200, wananchi wanapigania 200 ndio yeye achaguliwe. That is why ukiona nchi ambaye wheelbarrow inaleta national conversation, ujue iko shida. Yes.